Klabu ya Simba hii leo ilitangaza kuachana na kiungo Jonas Gerald Mkude ambaye alidumu katika klabu hiyo kwa miaka 13. Na mpaka hii leo klabu hiyo imetangaza kuachana naye baada ya kutomwongezea mkataba kiungo huyo. Sasa mashabiki na wadau mbalimbali wa michezo hapa Tanzania wamekuwa wakizungumza mengi kuhusiana na kiungo huyo kuachwa na klabu hiyo na wakisema kuwa hajapatiwa heshima ambayo anastahili. Moja kati ya wadau lakini pia mbunge wa Makete na mwanamichezo lakini pia shabiki wa Simba Fisto Sanga, yeye ameweza kuandika kuhusiana na issue hii hapo, ambapo alitumia ukurasa wake wa Instagram na kusema kuwa Jonas Mkude ameachwa na Simba, uamuzi sahihi, lakini ameachwa kihuni, anapaswa kupewa heshima yake kama kijana mkongwe zaidi kukaa na club, kutumikia timu kwa miaka zaidi ya 10, kufurahisha mashabiki katika nyakati tofauti tofauti, anapaswa kupewa heshima ya tofauti na hawa watu wa thank you. Huyo ni mbunge wa kule Makete Fisto Sanga, yeye ameweza kuandika hayo kuhusiana na hii issue ya Gerald Mkude. Lakini pia tumezoea kuona klabu hii ya Simba siku ya Simba Day ambapo inatambulisha wachezaji, huwa wanatoa heshima kwa baadhi ya wachezaji katika siku hiyo kwa kuwaaga. Lakini pia tuliona kwa Meddie Kagere alifanyiwa hivyo siku ya Simba Day. Sasa pengine klabu hii imepanga kufanya hivyo siku ya Simba Day, kuwaaga wakongwe hawa ambao wamekaa na timu hii ya Simba kwa muda mrefu zaidi kama vile Mkude, Erasto Nyoni ambaye pia naye ametangaza kuachwa na klabu hiyo. Pengine wanafikiria kufanya hivyo katika Simba Day. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho watu wanakizungumza? Unaweza kuweka hapa chini. Hii ni Vimba Media, sehemu bora kabisa kupata stori za michezo lakini pia burudani nje na ndani ya Tanzania. Tunapatikana hivyo kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Vimba Media.